Make a call to FIFA President Gianni Infantino. Football and politics. Why? Bruce Amani.
Hata ikajitokeza mojawapo ya mashirikisho makubwa kabisa ya wanachama wa FIFA wakajitokeza mara moja na kusema kwamba FIFA na Infantino pamoja na Trump ndugu yake wamevuka mstari mwekundu katika maamuzi waliofanya, kwa sababu tunajiuliza sasa wale ambao walipewa adhabu kama hizo na wakazitumikia, sasa inakuwaje? Sio mazingira sawa, it's not fair play kusema kweli eh? Na katika kwenda mbele inawekea hata shinikizo marefari. Mimi nahisi hata Pochettino mwenyewe alikuwa ni njia panda, kwa sababu hajui amchezeshe huyo Balogun ama amweke pembeni hadi ili wimbi lipumue, litulie kidogo, au amchezeshe. Na ndio maana hata wakaparaganyika. Mwenyewe Balogun shinikizo lilimvuruga hata hakuwa mchezoni katika mechi hiyo. Na Ubelgiji nao wakasema walihisi kutotendewa haki, na hiyo ari na ikawapa mori. Waliingia uwanjani wakisema kwamba lazima tutumie fursa hii kwa sababu hakuna jinsi tutaonewa na turuhusu watukalie katika mechi hii. Kwa hivyo ushindi huo mzito pia ulichagizwa na maamuzi hayo. Kwa hivyo unaweza kuona ilienda pande zote mbili, na ukitizama mambo kama hayo yanatilia doa. Kitu ambacho tunaomba kama wadau wa kandanda ni mwendelezo, consistency. Marefari wanapaswa kufanya maamuzi ambayo yanakuwa na mwendelezo mzuri, kwamba kama tukio hili lina kadi nyekundu wiki hii ama mechi ya leo, kesho tukio kama hili likijitokeza, asifumbe macho, atoe kadi nyekundu na kumwadhibu mchezaji. Si kwamba anachagua haha, huyu anapaswa, huyu hastahili. Hapana, kwa sababu vitu kama hivi vinatilia doa mashaka, vinatilia shaka maamuzi na uhalali na uadilifu wa mchezo, vinapaswa kuondolewa kabisa. Alafu mechi ambayo ilikuwa imesubiriwa pia kwa hamu sana katika hatua hii ya mchuano ni Ufaransa na Morocco. Matumaini yote ya bara la Afrika yalikuwa yametwikwa Morocco, na Morocco katika mechi hizi za kombe la dunia imekuwa mojawapo ya timu, wao na Senegal katika upande wa Afrika ni timu ambazo kutokana na uzoefu wao na ubora wa vikosi zilidhihirisha kwamba ziko vizuri na zinaweza kupambana. Bahati mbaya kwa Morocco tu ni kwamba walikutana na mpinzani ambaye ni bora zaidi katika hatua ambayo ni ya mapema kidogo, kabla wafike kule pengine robo finali au nusu finali. Lakini hii ni mechi ambayo ilizileta pamoja timu mbili zenye historia nzito kabisa. Mambo ya ukoloni, wajua pia mmoja alikuwa ni mtawala wa mwingine. Morocco ilikuwa ni koloni la Ufaransa. Kwa hivyo unaweza kuona hisia zilizopo, na ilikuwa ni kama mchezo wa kulipiza kisasi. Unakumbuka Qatar 2022 Ufaransa na Morocco pia hao hao na walilimwa. Sasa hapa ilikuwa ni mechi ambayo moja kwa moja Ufaransa walidhihirisha msuli na kuonesha kwamba ni timu ambayo imekuwa na mwendelezo, inakuwa timu ambayo inakuwa tangu wamebeba kombe la dunia 2018 na wakafika fainali 2022, na sasa tena wanataka wafike fainali na walibebe, walirudishe Champs-Elysees, mitaa ya Paris. Na ukiwa na mimi sijui mpaka sasa nani anayeweza kuwazuia Les Bleus. Wafaransa wana kikosi kipana, vipaji vya ajabu. Yaani ukiwa na mchezaji kama Mbappe, si wa Real Madrid, lakini anayepigilia uzi wa Les Bleus, nadhani una kila sababu ya kuamini kwamba mtafika mbali, kwa sababu katika mechi hii Ufaransa hawakuwa katika kipindi cha kwanza, walionekana pengine hata hawajatumia gia ya pili au ya tatu, walibaki tu katika gia ya kwanza. Morocco wanafurukuta, mchezo wao hauingii vizuri, walikuwa butu. Morocco walikuwa na safu ya ushambulizi ambayo ni butu kabisa, pengine walimkosa Saibari ambaye wakati mwingine anatumika katika safu ya ushambulizi kuwasumbua mabeki wapinzani, lakini katika hii mechi sidhani kama walikuwa tayari, walivurugika kabisa. Pengine waliheshimu sana mpinzani ama waliingiwa na baridi lakini kimsingi ni kwamba katika kipindi cha pili Ufaransa chini ya Mbappe ambaye sasa hivi ana yeye na Messi na Harry Kane na Haaland wanataka kupambania tuzo ya mfungaji bora. Mbio zinakuwa tamu kweli kweli. Mbappe katika kipindi cha pili akasema, mimi nachukua usukani, mimi ndio kiongozi wa timu hii, nahodha, na malizia shughuli hii dakika 90, na Kwa kweli alifunga bao maridadi kabisa na akatoa assist ambaye Ousmane Dembele akamalizia. Ufaransa ukiwa na Dembele, Doue, Michael Olise, mojawapo wa wachezaji hatari kabisa ulimwenguni sasa hivi, mawinga, ukiwa na Barcola na Zaire Emery, kikosi nadhani kiko imara kabisa. Sasa nadhani ni mimi ukiniuliza moja kwa moja naweza kusema kombe la dunia ni la Ufaransa kupoteza mwaka huu. Ni wenyewe waamue, pengine hatulitaki. Lakini ukitizama namna ambavyo kandanda bila shaka ni mchezo ambao hautabiriki, lakini kwenye karatasi ushahidi ambao tumeona kwa Ufaransa, mimi nadhani ni moja ya timu ambazo zitabeba kombe hili. Kwa hivyo Morocco wametuaminisha, lakini kocha amesema, ameinua mikono, amesalimu amri akisema kwamba tulishindwa na timu bora, tunakwenda kujipanga upya. Mimi nilikuwa na wasiwasi baada ya Morocco ile ambayo tumeona ikiendelea vizuri hata kuanzia Qatar, Regragui akiondoka baada ya kufika nusu fainali, akiondoka na kuiacha timu, nikahisi pengine itatetereka kwamba ule mradi ambao alikuwa ameuanzisha wa kutengeneza kikosi ambacho kinaweza kikashindana na vigogo kimataifa huenda ukayumba, kwa sababu sasa Mohamed, kocha mpya Mohamed huyo alipoingia, nikadhani pengine ataanza kusuka upya, lakini ameendeleza. Hata timu unaweza kuhisi ilipiga hatua. Morocco ni nchi ambazo zina mojawapo ya nchi ambazo zina raia wengi katika nchi za nje, diaspora, raia wa diaspora ni wengi sana, na huwa inawatuma maskauti kwenda kutizama vipaji vipya na kuhakikisha kwamba vinatengenezwa mapema na vinafuatiliwa na wanakuja katika timu ya taifa wakati wanapohitajika. Na mimi nadhani katika mwaka 2030 kombe la dunia lile ambalo pia Morocco watakuwa ni wenyeji, amesema kabisa kocha Mohamed kwamba watajipanga upya na watakuja kivingine kabisa, na mimi naamini kwamba kama watakuwa na baadhi ya wachezaji ambao ni muhimili wa timu kina Ashraf Hakimi, Ibrahim Diaz, wote wakiwepo, lakini walete vipaji vingine na kuendeleza mradi huu, watakuwa sawa. Ni timu ambayo imewekeza na katika miundombinu, kandanda lao ni safi kabisa. Tuliona katika AFCON waliandaa miundo mbinu safi kabisa na viwanja na ubora wa vipaji, wapo vizuri. Kwa hivyo nadhani Afrika mara hii lazima tujipigie makofi. Timu 9 zilitinga katika mzunguko wa kwanza wa hatua ya mtoano, na 6 iliuma sana kwamba 6 ziliondolewa katika dakika za jioni, wakati unaona kabisa kwamba zinapambana kupiga hatua nyingine, lakini zinafungwa katika dakika za jioni. Hiki ni kitu ambacho lazima makocha wa timu ya taifa, wachezaji warekebishe. Kimsingi ni kwamba tumeudhihirisha ulimwengu tunaweza kushindana na vigogo kwa kiwango sawa. Sasa haya mambo madogo madogo, hizi asilimia chache zilizobaki ni za kuhakikisha kwamba tunazitengeneza ili kucheza mechi kwa dakika zote 90, sio 70 ama 80, dakika zote 90, hata kama ni kucheza haramu football kuhakikisha kwamba tunapata ushindi na kupiga hatua. Hiki bila shaka ni matumaini, licha kwamba tumeumia namna ambavyo tumeondolewa, lakini lazima tujipe moyo kwamba tumedhihirisha tupo. Kama kuna mtu yeyote ambaye hakuwa anajua Cabo Verde ni nchi inatokea wapi, huku Ulaya hata watu hawakujua Cabo Verde ni nini na inatokea wapi, Curacao, lakini wamejionea wenyewe. Sasa hivi wakitizama kwenye Google wanajua ni kisiwa fulani mahali fulani kwenye bahari ya Atlantic kule Afrika. Kwa hivyo wanaweza wakatembelea huko wakatalii na kujionea mambo yalivyo kule. Kwa hivyo hongera sana kwa timu za Afrika katika mashindano haya, na ni kombe la dunia ambalo limekuwa la kufana zaidi, limekuwa na hadithi tamtamu kwa walioshiriki.
Thank you so much, Bruce Amani, live from Bonn, Germany. Of course, he is giving us updates on what happened. African teams, they have been eliminated in 2026 FIFA World Cup. But of course, we have 20